Sinohydro Corporation Limited ya Uchina. Na kazi hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilianza Julai 24 mwaka 2020 na inatarajiwa kukamilika tarehe 30 Agosti mwaka huu. Gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 63.7 hela ya Kitanzania, na gharama za usimamizi ni shilingi bilioni 1.1 hela ya Kitanzania. Maendeleo ya mradi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi umefikia asilimia 93 ambapo kazi zote zimekamilika isipokuwa jengo la zimamoto ambalo bado asilimia 5, jengo la nishati ambalo bado asilimia 5. Kazi nyingine ambazo hazijakamilika ni mfumo wa kuongozea ndege, navigation equipment, ambayo iko asilimia 10 na uwekaji wa alama za barabarani ambao kwa asilimia 5.
Katibu Mkuu ameeleza maelezo ya kitaalamu kabisa. Mheshimiwa Waziri ameeleza maelezo ya kitaalamu kabisa. Hata kama ningeita ndugu zetu wa Sinohydro wangeeleza maelezo mazuri tu ya kitaalamu. Kimsingi uwanja umefikia asilimia 93. Asilimia 7 zilizobaki ni chache. Jengo la abiria linalotajwa litajengwa wakati wowote. Mimi nimetua uwanja wa ndege wa Ruvuma kwa kutumia lounge ya zamani na mpya ikiwa ndio inaanza kujengwa. Mimi nimetua uwanja wa Katavi, tunatumia jengo dogo, kubwa likiwa halijaanza kujengwa. Mimi nimetua uwanja wa Mtwara ambao jengo la abiria ndio wanapanga kulijenga sasa. Leo nakuja Iringa nakuta uwanja huu mazingira ni yale yale. Kwa hiyo hapa mimi siwezi kuzungumza jambo lolote. Nimekagua uwanja, wameshaweka na taa, nimepita zinawaka. Sasa mimi hapa nimemsikia mkuu wa mkoa, lakini swala hili sijalipokea hapa. Nikiwa kule msituni niliwakuta msituni wamesema, nimeenda Mufindi jana wamesema, hata nilipokuwa Tosamaganga wanasema wanataka uwanja wao ukamilike. Mimi nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nataka niwaambie hatua tuliofikia hapa. Ebu wizara, katibu mkuu na timu yako ya wataalamu, TAA mkae, TANROADS nendeni kwenye kikao hicho, mwite mkandarasi. Mkiwa mnataka waiteni shirika la ndege, hali ya hewa na kamati ya ulinzi na usalama hiyo inayohakika usalama. Hebu kaeni haraka sana, fanya maamuzi, uwanja uanze kutumika. Watanzania hawa wana Iringa wanataka uwanja huo uone ukianza kazi. Mmesema mwezi wa 8 tarehe 30 ndio ujenzi utakamilika. Anzeni kuweka vikao leo, hilo tarehe hiyo mkishamaliza tarehe 1 mwezi wa 9 ndege zianze kutua hapa, ATCL Bombardier ije hapa. Narudia tena, TAA, TANROADS, mkandarasi kuu hiyo, kamati ya ulinzi wa usalama hiyo ina ukaguzi, shirika la ndege na wataalamu wa hali ya hewa, kaeni pamoja haraka, nenda mjadili mambo muhimu, kila mwenye kikwazo aeleze kiishe, na tunategemea tarehe 30 hiyo ya mwezi wa 8 ambao ni mwezi ujao tu, mwe mmeshamaliza mambo yenu ya ndani yote. Sio taka tarehe 1 hapa turuhusu Bombardier itue, na ndio kwa sababu nimesema ATCL iwe kwenye kikao. Mtakapomaliza kikao chenu, yeye akajipange kuleta ndege ya kwanza na itangazwe.